Guys, mimi niko hapa Kilifi County. Nimetoka all the way from Kakamega, nimekuja hapa Kilifi ili kwa kusaidiana nyinyi tuokoe huyu maisha. Huyu dada anaitwa Esther Kazungu. Dada huyu ako na machozi, dada huyu ako na huzuni mingi sana. Dada huyu ako na mtoto wake ako hospitalini huku Kilifi, na hospitalini wamekataa mambo na SHA, wanataka 40,000 mtoto wake akuwe discharged. Mama huyu vile mnaona huu mguu anapitia magumu, ni uchungu sana. Inafaa tumpeleke hospitalini guys, inafaa tumpeleke hospitalini hiyo mguu, madaktari watuelekeze jinsi tunaweza tukamsaidia. Mam, hii shida inakupeleka vipi? Hebu nieleze.
Mimi baba wewe, ninasikia huzuni sana, nina machungu makali. Yaani huu mguu vile unavyoona, basi una uchungu mkali. Nimeandikiwa madawa hapa, yanahitaji mapeni yakanunuliwe. Mimi sina, ni masikini, sina lolote. Mimi ndo baba, ndo kila kitu. Nina mtoto wangu yuko kule hospitali amelazwa, mimi akafanywa operation akatolewa nyama, ana wiki 1.5 ameandikiwa kutoka. Sina lolote, anahitaji bili ikalipwe atoke Isabela. Sijui ni nani atamsaidia, naomba msaada wenu. Mimi nimefika njia panda, mimi ndo baba, ndivyo baba. Tena hivi unavyoniona mimi, haya madawa pia nayo nikiala, nikiyapata nikiala, yanahitaji chakula kwa maana yana nguvu. Mimi sijui ni nani atanisaidia na chakula. Niko na watoto 10 hapa wanahitaji msaada wa chakula. Nina watoto mimi hapa hawana kazi, wamesoma hawana kazi. Mtu ambaye nimemtegemea ni yule amelazwa kule hospitali, Isabela. Yeye ndo alikuwa akinisaidia mimi, angalau toka asaidie mimi chakula. Tena mimi hapo nilipo, yeye ndo ananiosha, yuko kule hospitali mwanangu. Naomba msaada wenu mkamtoe mwanangu, na mimi pia mnisaidie nipate madawa, nipate vyakula, tena nipate kusafishwa hapa.
Sawa mama, utakuwa sawa. So guys, please, I'm just begging you. Kama Mungu ameruhusu watch hii video and you just have an amount, be it 50 bob, 100, 200, 500, 1000, an amount 0791863382.
Naomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Nina vyakula, chakula ni shida, ninakula chakula mara 5 kwa siku.
Yani naomba, I'm on my knees just to ask God to send people to stand with this mama. Hebu ona mguu vile huko guys. Nataka tumpeleke hospitalini uende umsaidie.
Ninakula chakula mara 5 kwa siku, alafu sijui ni nani ananisaidia na chakula mimi.
Ona vile analia. If you just have that sense of humanity.
Hata saa sijakula tena, niko hali hii. Naomba angalau mimi mkamtoe mwanangu, halafu mnipeleke huko hospitali pale nisafishwe mimi. Yani sina mbele sina nyuma, mimi ndimi mama ndimi baba, watoto wana kazi, nimewasomesha watoto wangu kwa msaada msaada hivyo hivyo.
We?
Elisa yeye naye anahitaji angalau hiyo libidolu, hajui atasaidikaje.
Sawa mama, utakuwa sawa mama. So guys, please, if you just have an amount, tuko Kilifi County.
4,000 anataka na ribidolu za 4,000.
Wacha tuokoe maisha mtoto wake ambaye yuko hospitalini.
Mungu wangu, naomba musaidie, musaidie Sabile atoke.
Wanahitaji around 40,000. Tumpeleke hospitali pia. Namba ni 0791863382.
Nahuzunika wiki nzima mwanangu mimi.
I'm on my knees. I'm just asking God to send people, to touch people ili waweze kutuma.
Nifanyeje? Nifanyeje?
Just watume tu chochote.
Alafu nikae pale kwa hospitali nisafishe hapa, nipewe madawa mimi na vyakula mimi.
Yeah. Utakuwa sawa mama. Yeah. I'm on my knees just to ask God. Just to ask God atume watu tu wamsupport, support tu mama.
Hata hapo nalala, hata nguo sina, ni shida shida, mimi hata nguo sina, niko hali ngumu.
God will bless you. 0791863382.
Saidieni, naomba msaada wenu mimi, nimefika njia panda,
0791863382. Just an amount you have. Tusaidie Esther Kazungu and God will bless you.
lakini nashukuru Mungu kwa yote, nashukuru Mungu kwa yote.
Tuokoe mtoto wake pia anaitwa Isabella. Tumtoe hospitalini.
Mungu nisaidie, naomba msaada wenu. Naomba mnisaidie. Kamtoeni mwanangu, Mungu atambariki sana nyinyi. Namwombea baraka na neema ziwe pamoja nanyi nyinyi. Mmemtoa mwanangu Isabela, nendeni mkamtoe. Mungu atambariki sana nyinyi. Nifanyeje? Hali yangu ni hii, siwezi hata kutembea. Nitaendaje kule? Ya baba,
So guys, just an amount you have, hata kama ni 50 bob, 100, namba ni 07918633, mwisho ni 82. 0791863382, 0791863382. Tusaidie dada huyu.
Vyakula nipate nguvu.
Sawa mama, utakuwa sawa, nitakuombea pia, Mungu atakuponya. Sawa sawa, Mungu atakuponya mama, usijali.
Mama,
Ya, Mungu atakuponya, utakuwa sawa. Mungu atakusaidia sana, usikuwa na shaka mama. Okay?
Nimefika njia panda.
Usijali mama, usijali.
Nimefika njia panda. Mungu wangu uko wapi? Mungu wa Eliya uko wapi wewe? Lakini nashukuru kwa kumleta nyinyi.
Utakuwa sawa.
Ah, Mungu ambariki sana nyinyi watu wa Wema Foundation.
Utakuwa sawa.
Mungu ambariki sana kwa kuja hapa, mmeletwa na Mungu nyinyi.
So nataka nikupatia hapa some cash ambao utatumia kununua chakula. Sawa?
Ah, Mungu wangu nafanyaje mimi?
Shika 1,000.
Nafanyaje mimi? Mungu akubariki. Hata sijui elifu ni nini. Ah, jamani.
Shika ingine ndio hii.
Mungu akubariki.
Shika ingine ndio hii.
Mungu akubariki.
Sawa, acha nikuongeze ingine. Keti tu, keti tu. Keti tu mama, keti tu.
Nataka kuenuka yani hata sijui hizi helifu helifu.
Keti tu, relax, shika ingine. Shika ingine ndio hii.
Sijashika helifu baba.
Keti tu. Keti tu, relax, shika ingine ndio hii.
Hata kula sijakula natetemeka.
Sawa, shika 1,000 ingine ndio hiyo.
Mungu akubariki. Mungu akubariki akuzidishie maisha yako.
Ndio ya.
Pale unapotoa Mungu apazidishe maradufu.
Amen. Hiyo ni elfu tano nimekupa.
Mungu wangu akuongezee baraka na neema zema pamoja nawe.
Ununue chakula. Amen.
Ah, nifanyeje mimi?
Amen, usijali mama.
Hata sijashika pesa hizi mimi. Ah, jamani Mungu akubariki sana pamoja na wenzako wa Wema Foundation, mmekuja hapa, mmeletwa na Mungu, mmeletwa na Mungu. Mungu ambariki. Ah, ambariki. Naomba mkamtoe mwanangu eh.
Itakuwa sawa mama, usijali. Kwa hiyo utanunua chakula.
Mungu abariki.
Nitarudi hapa siku ya kesho nihakikisha mtoto wako ametolewa hospitali.
Amina.
Alafu pia wewe mwenyewe pia upelekwe hospitali, right?
Amin. Amina.
Yeah, so usikuwa na shaka. Mungu anakupenda nami nitazidi kuombea sana.
Amina.
Sawa mama?
Niombee.
Baba anasema ni asante mchana wa leo.
Nimeombea, nimefanya
Wewe ni Mungu mwaminifu unayetenda makubwa. Jina lako ni Jehova Rafa. Hakuna jambo linalokushinda Adonai. Mama huyu Baba, tazama alivyo na machungu. Mama huyu tazama vile anatoka na machozi akilia kwa sababu yale mateso anayopitia. Ninatamka uponyaji sasa in the mighty name of Jesus. Baba, ukamuoshe na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Kila madhabahu ya magonjwa Baba, kama ni mapenzi ya mwanadamu inayosababisha dada huyu Esther Kazungu kupitia anayopitia, Baba, hizo laana na hizo mauchawi zote tuna reverse in the mighty name of Jesus. God of Abraham, God of Isaac and Jacob, heal this mama in the mighty name of Jesus. I call upon the grace of healing now. I call upon the grace of healing now. The grace of healing, the grace of healing, the grace of healing in the mighty name of Jesus. Ukamponya my Father, my Adonai Jehovah Rafa. Mponye na wote ambao watagusa kwa ajili ya kushika mkono mama huyu na kutuma chochote ili dada huyu aweze kupata matibabu zaidi. Baba, ukambariki. Wewe ni mwaminifu na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen.
Amen.
Barikiwe sana mama, itakuwa sawa, okay?
Sawa, njoo mwanangu, nakupenda sana mwanangu.
Asante, asante.
Umeletwa na Mungu wewe.
Asante mama.
Hatukujua tutafanya nini sisi, tumeachwa.
Asante, usijali mama, usijali.
Usiniache.